Mwambie jirani yako, maneno yanauma, maneno yanaua, maneno yanaponya.
Maneno yanaua, maneno yanaua, maneno yanaponya.
Wangapi wanajua maneno yanaua? Huyu jamaa anaitwa Ruben hakuambiwa, hakuchorewa, ameambiwa nini? Ameambiwa nini?
Maneno, maneno,
Ameambiwa nini? Maneno tu. Sema maneno.
maneno
Nguvu ya maneno sio kitu cha kuchezea. Wangapi wamewahi kusikia wakisema, yaani watu wakikusema, moyo wako unafanyaje? Wangapi wamewahi kusikia yaani watu wanakusema, haujasikia, umeambiwa tu watu wanakusema. Wangapi wamewahi kusikia hivyo, moyo wako unafanyaje? Yaani utafikiria wamekupunguzia siku, na mapigo ya moyo yanaanza kwenda. Yaani mbaya mbaya.
sana sana.
Yaani maneno ya sirini ungekuwa unaambiwaga usingekuwa unasalimiana na watu. Mwambie jirani yako kuna watu unawasalimia hujui wanayoongea. Yaani kuna wengine wana mabomu. Yaani ungekuwa unaambiwa anavyokusema usiku kucha, ukaonyeshwa alikuwa anaongea, Mungu wangu, ungekimbia. Mwambie jirani yako maneno ni mabaya sana. Pe Bwana makofi kwa ajili ya Bishop. Na wabaya wameumbwa kwa ubaya, na huwezi badilisha watu wabaya. Wapo tu wakuseme, hata kama unajitahidi kuwafanyia vizuri, bado watakusema vibaya. Hata kama unajitahidi wakupende, bado watakusema vibaya. Hata kama utatoa pesa yako ukawapa, lakini ndani yao kuna maneno mabaya, wataongea maneno mabaya. Na ndio leo tunawashughulikia. Ambapo nataka tuwashughulikie. Yeye akikuona tu hivi uko na mwenzako, uko na mke wako, anatamani tu mkae mtengane. Akiona tu watoto wako anatamani tu afe mtoto wako. Yaani, na sio wale wasiokujua, ni wale wanaokujua. Yaani usimtafute mganga wa Bagamoyo wa wapi ambaye hata hakujui. No, adui wa mtu ni yule. Na kilichompata Ruben hakulaaniwa na mjomba wala nani, nani baba yake. Nani? Na ndio Bishop leo ameleta hili leo, tutangue manuizo. Sema manuizo.
Manuizo,
Sema tena manuizo.
manuizo
Lazima tuyatangue.
lazima tuyatangue.
Manuizo ni sumu. Mtu anaweza ukawa unakula chakula, unakunywa maji tu, mtu ananuizia na ukanywa ukasikia tumbo linauma. Angalau umewahi kuona hivyo? Yaani mtu anakunuizia maji tu, anakuangalia kwa jicho la kichawi, na ukiona akikuangalia unasikia pa, unapaliwa. Ngapi umewahi kuona hiyo? Sasa unaweza kukuta kumbe kuna mtu mwingine ameshakunuizia. Iko siku niko tu kwenye ibada na ubiri, ghafla mtu mmoja akawa ananuiza, naachilia injili, lakini yeye ananuiza. Wakisikia mambo yako mabaya, wao ndio BBC, wao ndio Shilewadu, wao ndio breaking news. Wataitana, leo tumepata mambo yake. Wanapanga wakumalize, lakini leo tunatengua kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mitego waliokuwekea gizani, Bwana akawashe taa ya uzima kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu,
Kila mitego walioweka kwenye shimo, leo ikawatege wao kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Kila maneno walioyatengeneza yakawarudie wao wenyewe.
jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Wanaongea maneno ya kukuua, lakini kwa taarifa yao hayo maneno yanaenda kugeuka, yanaenda kuwa maneno ya uzima kwako.
Amen.
Yaani askofu ametamka asubuhi, anasema Unatangaza na mchumba, kuna huyo huyo mchumba watu wanamuinda. Mwambie jirani yako punguza kuongea. Nasafiri naenda Ulaya. Sio kuongea sana ndio unatengeneza maadui wengi. Kwa maneno yako unategwa. Vile unavyojifanya fundi wa maneno, hivyo hivyo hayo maneno yanakutengenezea shimo lako la kesho. Mwambie jirani yako acha kuongea. Wewe ni mwepesi sana kuongea, ndio maana unatengenezewa maneno mengi. Kila siku kikao kikosekane kwako. Hasira za watu wengi ungekuwa inaandikwa hapa, usingekuwa unaona. Bastola ambazo watu wamebeba ya maneno, ungekuwa unaziona, ungekwepa, lakini hazionekani. Ila kwa njia ya maombi leo tunaenda kuyageuza, tunaenda kuyageuza, tunaenda kuyageuza.
Amen. Amen.
Kama uko kwenye ibada hii, sema nageuza, sema tena nageuza.
Nageuza. Nageuza.
Bishop, sio wengi wanakuombea, wako wengine hawakuombei, wanacheka lakini hawacheki rohoni, moyo umejificha. Wana silaha, wanataka wakumalize saa yoyote, lakini Mungu anaenda kuwafichua.
Amen.
Maana hakuna silaha itakayofanikiwa, hakuna silaha itakayoundwa kinyume chako itakayofanikiwa.
Yes.
Wataweka gizani, Bwana ataweka nuruni. Watatengeneza sumu itawaua wao, wewe utakuwa salama. Watatengeneza maneno ili wakumalize wewe, utainuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliwaza mabaya, lakini Bwana ananiwazia. Mwambie jirani yako, Bwana ananiwazia mema.
Bwana ni wazee mema.
Wangapi wanajua Mungu anawazia mema? Alafu leo Bishop ameandaa Bethsaida. Sema Bethsaida. Sema Bethsaida. Bethsaida hii kuna maneno yameandikwa kwenye nyayo. Andika. Tutasoma baadaye. Ayubu 13. Utakapoingia pale utaona jinsi ambavyo nyayo za watu zimeandikwa manuizo. Ayubu sura ile ya 13 na mstari wa 27.
Watia miguu yangu katika mkatale
Watia miguu yangu katika mikatale. Mikatale ni kamba.
na kuyaua mapito yangu yote.
Na kuyaua mapito, yani kila mahali unapopitia watu wanaharibu. Unasema naenda kuchukua mawigi China, wenzao wameagiza kontena, wanaenda kuchukua kiroba. Naenda kuchukua viatu, wenzao wamechukua kontena tatu, wewe unaenda kuchukua kimfuko kimoja, umeshatangaza umemalizwa. Kwa maana kwamba wameyapindisha mapito yako, kila mahali unajaribu kuingia washakuwahi. Sema kwa jina la Yesu, yeyote anayenitangulia leo namkata. Wameyafunga miguu yangu kwa mikatale, wameharibu mapito. Yaani kuna kitu umekingoja, wao wanakiharibu. Bishop akasema usitangaze na mimba, kwa sababu sio wengi wanafurahia. Subiri uzae mtoto, usianze nina mimba jamani. Sio wote wanafurahia kuwa na mimba yako, wengine wanatamani ifumuke itoke. Nyamaza, muujiza wako utoke. Ukishatokea jamani, hey, nimetokea kwa sehemu fulani. Haleluya, endelea.
Anasema wajiandikia alama kuzunguka nyayo za miguu yangu.
Waiandikia alama kuzunguka nyayo zangu. Wanaandika nini? Maneno. Wanakuta umepita mahali, wanaandika maneno kwenye nyayo zako, kwa maana kwamba kadri unavyoenda hiyo nyayo yako inaongea. Sema kwa jina la Yesu, maneno yoyote yaliyoandikwa kwenye nyayo zangu leo nazifuta. Shika miguu yako, sema kwa jina la Yesu, maneno yoyote yaliyoandikwa kwenye nyayo zangu leo nayafuta kwa jina la Yesu. Sema damu ya Yesu, futa maneno yoyote Unakuta unaenda uendi. Mwambie jirani yako, ni jambo gani umepanga halijafanikiwa? Unapanga mipango mingi haifanikiwi kwa sababu kuna nyayo zinakuzuia, kwa sababu watu wameshakuwahi kwenye nyayo. Hivyo leo usikose Bethsaida. Mwambie jirani yako usikose kudumbukia pale, maana kama wamechota nyayo zako leo zitaenda kuwalipukia kwa jina la Yesu. Kama wameandika nyayo zako leo zitaenda kuwaunguza kwa jina la Yesu. Hebu simama, sema fire! Pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Wako watu ambao ukoo umekaa na ukoo ulivyokaa wakasema maneno kinyume chako, lazima uyatangue. Unajua hujaelewa, yamkini sio wewe, lakini wamesema kwa mama yako, wamesema kwa mama. Wakati Nuhu alivyoonekana uchi, mwanae alivyoona uchi wa baba yake, aliyenenewa maneno sio yule mtoto, ni mjukuu. Kwa unakuta matatizo ya baba yameenda kwa mjukuu. Sema leo natengua maneno yoyote yaliyotoka kwenye familia, yaliyotoka kwa mababu, hayatanikuta kwa jina la Yesu.
Leo natengua maneno yoyote yaliyotoka kwenye familia, yaliyotoka kwa mababu, kwa jina la Yesu.
Wengine wamenenewa maneno, wote ni walevi chakari, wanakunywa pombe, wanaoga, wanakuwa hivyo kwa sababu kuna spirit, kuna roho ya maneno inayoongea. Wengine wakaambiwa kwamba ukishakuwa mzaliwa wa kwanza utaolewa, na kweli haolewi. Wengine wakaambiwa kwamba watoto wa kike wote watazaa nyumbani, na ikawa hivyo mpaka hivi leo. Kasirika, sema na kasirika.
Akasirika,
Kasirika, sema na kasirika.
akasirika
Unakuta wazaliwa wa kwanza wanabeba mzigo wa kusaidia familia, lakini wao hawatoki, wanapambana, lakini shida, wakifanikisha wenzao kusoma wanaondoka, lakini wao hawainuki. Why? Kuna roho ya maneno. Wameambiwa wasio wakubwa, wameambiwa wasiwe nini?
wakubwa
Wanasaidia watu wenzao wadogo, wanawabeba, wanakuwa matajiri, wanakuwa wakubwa. Anakuja anasema mimi nilimsomesha huyu. Wangapi wanasikia hiyo? Mimi nilimsomesha huyu, alikuwa tajiri, nilimsaidia sana ada ya shule, nimejinyima nguo mimi. Mimi msichana nilinyima, nilikataa kuvaa nguo nzuri za kike ili mdogo wangu asome. Saizi hanikumbuki, ameniacha. Kwa nini? Mzaliwa wa kwanza ameambiwa wewe hutakuwa mkubwa. Musa alisema wewe hutakufa, lakini utakuwa nini? Mkubwa. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Maneno yoyote yanayofuatilia mzaliwa wa kwanza leo naitengua, leo natengua, leo nayafuta. Unaweza ukasema mimi sio mzaliwa wa kwanza, lakini angalia utazaa na atakuwa mzaliwa wa kwanza. Sijui kama unanielewa. Nasema mimi sio mzaliwa wa kwanza, lakini kumbe utazaa mtoto ataitwa nani? Mzaliwa wa kwanza. Wewe ni watano, lakini yule mtoto ana inherit ile problem ya wazaliwa wa kwanza. Sema leo nawatenga na maneno yoyote yaliyosema kwenye ukoo, kwenye familia, kwa wazee, kwa jina la Yesu. Inua damu ya Yesu. Sema nainua damu ya Yesu kwa uzaliwa wa kwanza.
Nainua damu ya Yesu kwa mzaliwa wa kwanza.
Bwana Yesu, wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yetu.
Ee Bwana Yesu, wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yetu, umefanyika laana ili kuondoa laana.
Umefanyika laana ili kuondoa laana. Bwana Yesu, ondoa balaa ambayo imewekwa kwa mzaliwa wa kwanza.
Ee Bwana Yesu, ondoa balaa ambayo imewekwa